الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Niko na mambo mawili nataka kuwaelezea. Niko na bushra azufuha lakum kwanza, thania niko na nasiha. Mambo mawili, bishara wa nasiha. Bishara taanza na bishara, sababu ndio mambo mazuri kusikia kwa wale ambao kwamba walikuwa wakifuatilia mambo fulani ya kidawa kuhusu ahli alilm, walillahi alhamd, wanaojua mashayikh sunna, ni kwamba jana walillahi juzi Ramadhani ya kwanza tarehe mosi ya Ramadhani imetoka bayana ya tabria na kumtakasa fadilat sheikhina wa walidina wa habibina الشيخ محمد بن هادي المدخلي حفظه الله ووفقه الله. Kwa wale wanafuatilia wale tulabu alilm, fi alhaqiqa hii ni bishara kubwa kwa kila mtu sunni salafi ambaye kwamba yuhibbu alulama wa yuhibbu ahl alilm, kwamba mahkama istinaf imeamua hivi, na walillahi alhamd hii ni istinaf ya pili. Istinaf ya kwanza iliamua kwamba Sheikh Muhammad Bari, kwa wale wanaofahamu hii kadhia. Istinaf ya pili imetoka tarehe 1 Jumamosi kwamba alhamdulillah Sheikh Muhammad bari min wasmat alqath. Kunao baadhi ya ndugu zetu wengine wanasambaza maneno kwamba Sheikh Muhammad hafidhahullah ametusi mtu kwenye msikiti kwa uzinifu. Kwa wale wanafuatilia habari za dawa, hili jambo muhimu sana, na kwa muda mwingi sisi tumenyamaza, twashangaa mambo ambayo kwamba yanajiri kama haya. Alafu kesi iko mahkama inda alqudat na makadhi wanaitazama, falinsan yaskut, aladab ni mtu anyamaze, alaysa kadhalik, mpaka hukumu qadhi amue hukumu imekuwa vipi. Lakini mimi nasikitika sana kuona baadhi ya ndugu zetu haya maneno haya, Sheikh Muhammad kadha, Sheikh Muhammad tena, hata si Sheikh tena, huitwa bin Hadi, siku hizi huitwa bin Hadi, hata kama haumpendi mtu, lakini huyo anapima, alaysa kadhalik. Wewe sema huyu ni alim, lakini mimi simkubali, lakini kumdharau mpaka kwenye kumuita wamuita bin Hadi وهو عالم كبير من علماء السنة، لا شك هذا مجازفة bila shaka, si mzuri na si sawa. Sasa mimi kwa nini nawaelezea nyinyi hii bishara? Siku zote mbona ninanyamaza sisemi kitu, lakini niko na sababu mbili ya kuelezea haya mambo. Sababu ya kwanza ni ile furaha nilionayo, nataka tushirikiane, kwa sababu alim akiwa bari, akibariishwa na mahakama na Allah akamtakasa, watu hufurahia ile bishara, hufurahia kwa sababu kuna watu walikuwa ngojea dhalilike, awe dhalili, na hii ndio hamu yao. Allah akawafanyia takhdhil, akawateza, khadhalahum Allah, kwa sababu walikuwa wataka kumteza alim min ulama sunna, matatizo yakawazungukia wao, dara daira alaihim wa Sheikh Salim walillah alhamd. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili na kuelezea hii bishara, kuelezea ni kwamba ni hawa waliosambaza haya maneno ya kwamba Sheikh ametukana, amefanya kufanya, nina hakika hawatowasambazia hii bishara, kwa sababu mtu akishakujiona ameingia tatizoni tanyamaa. Sasa kama alivyotukana kwamba Sheikh ni hivi, baraa imetoka, itafichwa. Ndio maana nawafichulia muelewe kwamba ule tukwa nao hutukanwa kwa batil, hatukanwi kwa haki. Wazi ghair wazi. Na lau kama kwenye nafsi yangu najua hili watalitoa, ningelinyamazia, ningewachia pia wamalize watu, lakini nina hakika hili litafichwa, na si vizuri kuficha haki. Kama mtu mlivyompa haki yenu ya kumtusi, sasa mpatieni haki yake pia kumtakasa.
Allahumma illa watu ambie hatukubali pia hii mahakama. Sasa haya mambo mbali. Hatuwezi kusema, atasema mwenyewe anavyoona hivi. Alisi kadhalika? Maana mara ya kwanza mahakama imevunja ile dai, mara pili hii juzi imevunja ile dai. Kilichobakia labda mtu ana kiburi tu amue sasa Alisi kadhalika? Kwa sababu kesi ilipomepeleka mahakama, mahakama imeamua. Iliyobakia ni kusallim ikiwa nyinyi ni watu mtaka haki na ni watu hawataka khairi kwenye masala. Na wallahi tataajab tataasaf. Utawakuta wengine wenye kusema maneno kama haya, wallahi hawastahiki kubeba hata kiatu cha Sheikh Muhammad, hawastahiki kubeba. Yani ukao kwa mtu yani anasema nini? Tataajab wallahi, mtu anatusi alim kabir min ulama sunna, hata kumpa viatu vyake haifai. Haifai kumpa. Mama hadi hajafikia katika daraja. Ala kulli hal, lakini alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah amedhihirisha ukweli na amebainisha kwamba nani aliyopata kwenye hii kadhia. Sasa tu tulitobakia tuwapendelea kuona taraju kwa wale walokosea kosa hili, kwa sababu katika manhaju salaf mtu ataraja ikibainika amekosea. Na alhamdulillah ishabainika kwa hukumu ya makadhi kwamba wale waliosema haya maneno wamekosea, na madamu wameyasambaza wameyasajili, twawaomba nasiha fupi kwa roho mzuri, si kwa uadui, wasajili pia vile vile taraju ya kutaraja kwenye jambo kama hili, kama walivyosajili matusi ya kumtusi Sheikh au tuhuma ya kumtuhumu Sheikh kwa masala kama haya. Kwa hivyo ndio dhana yetu, nataraji wale wanapenda manhaju salaf, na sote ni ndugu, lakini haya masala ni masala ambayo kwamba sisi tulishika ndimi zetu tukanyamaza mpaka mahakama ikaamua, na ndugu zetu wengine wakapitikiwa. Tuwaomba warudi kwenye usawa na warakibishe jambo kama hilo, na wasajili vile vile taraju kwamba Sheikh Muhammad yuko bari kuhusu masala haya. Kadhia ya pili ni nasiha. Na siku zote mimi nawaambia, na bado natamani wenzetu watafahamu, kila siku tuzungumzia jambo moja, tuambia mambo yakitokea mizozo baina ulama, wewe kaa kando, usijiingize. Wewe ni hata huwezi kufikia hata ukucha wa ulama kiilmu na kidaraja. Ukiona alim na alim wamekhtalifiana kwenye masala, wewe umeshika masala fulani, umeona ya alim huyu, mimi naona ijtihadi yangu au kulingana na dalili zake umeona ni sawa, alhamdulillah, fuata. Lakini usikejeli wale wengine waliokukhalifu wewe wakachukua kauli nyingine. Hapa ndo si uteleza. Hii tuteleza kadhia ambayo kwamba ulama wametanakash, wamejadiliana au wamezungumza au bado iko kwenye mjadala yaendelea haijamalizika, tusiingilie sisi tulab kuimaliza na kwamba msawa ni huu na mkosa ni huu, alafu huja kutokea mambo kama haya ukajuta. Angalia sasa, sasa itahitajika mtu afanye taraju. Unaona, lalao kama angenyamaza akashika ulimi wake, si angesalimika? Lakini si lazima. Mimi kuna mambo mingi yanajiri nchi za kule nje kuhusu haya masala, si waambii mimi wala siwezi kuambia hayo, haiwahusu. Mimi mwenyewe na wale wenzangu tutajua tutafanya nini, tutashauriana. Haina haja nyinyi mtaelewa nini haya. Kama Sheikh Muhammad nani namjua, lakini maspika misikitini yamejaa Sheikh bin Hadi bin Hadi bin Hadi bin Hadi bin Hadi nini, subhanallah. Sasa angalia, hii imekuwa sasa kama fedheha. Sijui sasa watakubali nasiha yangu au mimi labda sistahiki kuna, hata kama sistahiki kukunasihi mathalan, ni unajua ni mdogo kielimu kwako, ni mdogo kicheo, ni mdogo kila kitu, lakini haina maana kwamba saa nyingine hutopata la kukufaidisha kwa mdogo wako. Alisi kadhalika hada. Kwa hivyo nataraji hata kama ni mdogo kweli kielimu na kila kitu, lakini nataraji hii nasiha yatoka kwenye moyo mkweli, wala sina bughudha wala sina chochote. Hii ni nasiha kwenye moyo mkweli, kwa sababu heshima ya huyo alim imechafuliwa na watu na si mzuri. Warudi warekebishe kama sheria inavyotaka. Kwa hivyo na mimi nafsi yangu na nyinyi, masala wadhiha, ma fi mushkila. Chukueni, kuna mambo ambayo kwamba ulama sairun alaiha min usul almanhaj, ma fi mushkila. Lakini kama mambo ijtihadi, huyo alim anasema hivi na huyo alim anasema hivi, na wewe huna budi uchague yako, chagua ile alim inakutuliza moyo wako na kauli yake waiona sawa, ma fi mushkila, ittabi. Wazi, kwa sababu yahtamil haq kwa huyu Yahtamil haqq mwingine. Na ule mwingine ambaye kwamba hakufanya kauli yako, mwelewe. Hata kama ni marjuh, kauli yake ni dhaifu kweli, mnasihi. Madamu yataawal dalili, kuna kitu yataawal, mpe udhuru, usimtusi, lakini mnasihi. Mwambie bwana toka kwa hiyo kauli dhaifu, lakini haina maana mshambulie. Fallah Allah, hizi vita tulitaka kuingizwa kwa nguvu, lakini nikazikataa. Kwa sababu najua si zetu hapa, zatoka nje. Ya nini tupigane na vita zatoka nje? Hata wale wahusika wataliamua jambo, na wahusika wameamua jambo katika mambo ambayo kwamba aliyotuhumiwa Sheikh. Hilo moja alhamdulillah liko bari, ambalo kwamba la tangazo. Na kama kuna mengine tajua wenyewe, na kama kuna mengine pia wataka wengine kuyazungumza na wayazungumze tu, lakini mfano wajua mwisho ni mwisho mtarajo. Na wallahi kam nasahnaha wala mwisho mtarajo, mwisho mtarajo, na mtakuja kushindwa. Shika mdomo wako kwenye masala kama hayo ya fitan kama hizo ambazo kwamba zimeingia ushuba, zimebeba watu. Kwa hivyo ahli ilm wakikhtalifiana lazima tuwe na adabu, tusiingie kutaka kupakura, kuamua kwa vichwa vyetu, thumma baada dhalik kutengeza mikao, thumma baada dhalik utakuja kujuta baadaye haki ishakujulikana. Sasa tabakia ni mzigo wa tarajo kwenye mgongo wako na utashindwa kufanya. Lidhalik intabihu, mkimsikia yote sasa naambia maneno kama haya, mjue ni mtu wa batil, kwa sababu sasa anapinga mpaka hukum ya al-mahkama istinafia. Kwa hivyo Allah Allah, hii nasiha fupi ningependa kuwa nasihi nyinyi na mimi na ndugu zetu wengine na kila anayenisikia, na daima nitaridi kuzungumzia jambo hili, wala hatochoka. Na hata kama tutaambiwa sisi mwaoga, hucha kusema, hucha, alhamdulillah, ma fi mushkila, ma fi mushkila. Uoga hauko hapo, uoga ni kwenye kuficha haki, ukawa jaban kubainisha haki. Lakini mtu kutukua upole kunyamaza paka jambo likaisha alafu akazungumza, usiuoga. Huu ndio utaratibu unavyotakikanwa jambo kufanyika. Wazi, nataraji mmenielewa. Wala baada ya hapo wana nimeshazungumza hivi, sitaki kusikia mengine ambayo kwamba sikuyasema. Ni haya niliyosema, alhamdulillah yamesajiliwa, itatosheka nayo. Mengine baada ya hapo haya yangu yatakubaliwa, hayo yatakataliwa, mimi nitaangalia shughuli zangu. Anta bayant wa nasaht, imshi. Kama alivyosema Malik, bayin as-sunna wamshi, بينيش حق وامشي، خليك اللي يتكلم بعد ذلك. نكتفي بهذا والله تعالى أعلم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.